Amen. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake na upendo wake na uaminifu wake. Ninakusalimu baba, ninakusalimu mama, ninalisalimu kanisa la Tanzania. Katika nchi yetu ya Tanzania liko jambo la baraka sana linalotegemewa kufanyika mwaka huu, miezi michache iliyobaki, na sio jambo lingine, ni jambo la uchaguzi. Tunaenda kupata viongozi ikiwemo ngazi ya rais, wabunge, madiwani na wenye viti mbalimbali tunaenda kuwapata. Ninatamani kusema mambo machache. Jambo la kwanza ni umuhimu wa kanisa kipindi hichi kuomba kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Kanisa linapoomba kwa uaminifu, maana yake tutapata viongozi wanaotokana na Mungu, tutapata viongozi wenye hekima, wenye maarifa, viongozi ambao watatufikisha mahali ambapo Mungu pia amekusudia, kwa sababu unajua ili tufike tunahitaji kuongozwa. Ni kama wana wa Israeli walivyokuwa na kiongozi wao ambaye alikuwa ni Musa, na baada ya Musa akawa Joshua. Kwa hiyo ili tupate viongozi wazuri, kanisa linahitajika liombe. Pamekuwa na changamoto kubwa sana ya baadhi ya watumishi wa Mungu kuleteana majibizano kwenye mitandao. Mimi naweza nikasema tunapokuwa tunajibizana kwenye mitandao inatuonyesha kabisa tumeshakufa kiroho, kwa sababu tungekuwa tuko hai kiroho, sisi kama wachungaji, wainjilisti, mitume na manabii na waombaji wote Tanzania tunapaswa kuwepo kwenye maombi. Na kanisa linapokuwa kwenye maombi, mtumishi wa Mungu yoyote anapojitokeza kama manabii wa nyakati zile wakijitokeza, wanakuja na jibu kwamba Mungu amesema nini. Inasikitisha sana tunapoona hata kwenye mitandao namna watu wanavyomshambulia rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo wanamtusi, namna ambavyo wanamkejeli. Unajua, wakati mwingine napoenda kusema kwamba hata kama mimi au mwingine ana madhaifu, tunahitaji kubebana kwenye maombi na sio kutukanana. Kwa hiyo rai yangu kama mtumishi wa Mungu nikiwepo hapa Kilimanjaro, natamani kanisa liweze kuomba, lakini pia viongozi waweze kuwa na uaminifu na hofu ya Mungu ndani yao, wawe na uaminifu na wawe na hofu ya Mungu ndani yao. Ninaamini tunapopata kiongozi ambaye ni mwaminifu, mwenye hofu ya Mungu ndani yake, moja kwa moja taifa hili tutaelekea mahali pazuri sana, hasa kwa vizazi vyetu vinavyoendelea kuja, miaka inayoendelea kuja. Kwa hiyo niombe sana kuanzia rais ambaye atakapata neema, wabunge, viongozi mbalimbali ambao mtakaopata neema, tunahitaji tuwe na hofu ya Mungu. Lakini ninaamini pia kiongozi yoyote ambaye ataingia kwenye nafasi kwa hongo, ataingia kwenye nafasi kwa hila, mimi ninaamini kama nilivyotanguliza kusema pale mwanzo, kanisa likisimama kwenye zamu yake, maana yake huyo kiongozi kwenye kiti chake cha uongozi atakuwa na vita na Mungu. Sasa sisi kama kanisa hatupaswi kupigana vita sisi, na changamoto tulionayo leo, mara nyingi nimekuwa nikipita kwenye mitandao, watumishi wa Mungu tumetoka kwenye nafasi ya kupiga magoti, tumekuja sasa kupigana kwa kimwili, maana yake tunapigana kwa maneno. Unajua watu ambao Mungu ametupaka mafuta, tunapokuwa tunapigana katika roho. Ndio maana kwenye kitabu cha Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10 na kuendelea, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, maana vita vyenu sio juu ya damu na nyama. Maana vita vyetu sisi sio kuja kwenye mitandao na kushambuliana. Vita vyetu sisi ni katika ulimwengu wa roho. Kwa tunatamani amani nchi yetu na waasisi wetu akiwepo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tumetengenezwa kwenye misingi ya amani na inatulazimu tuilinde hiyo amani. Tuna nchi mbalimbali ambazo hazina amani. Watanzania mnafahamu nchi zinazotuzunguka ambazo hazina amani. Amani ambayo tumekuwa nayo miaka yote inapaswa tuilinde. Lakini na jambo lingine la msingi sana kwa ajili ya kanisa. Kanisa tunapomwamini Mungu, maana yake hatuna mashaka na Mungu. Mungu aliye hai, Mungu ambaye hachunguziki, tukimwamini na tukampa mioyo yetu, maana yake yeye atatusaidia hata kwenye swala la uongozi. Yeye ataruhusu hofu yake, amani ya Tanzania itaendelea kudumu. Kwa hiyo ninawaomba sana wachungaji, manabii, mitume, waombaji, kanisa kwa ujumla tuweze kusimama kwenye zamu yetu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninakuwasihi na ninawaomba mno Tuzidi kuomba sana kwa hizi nyakati, na viongozi ambao mtapata dhamana, mkumbuke kwamba kuna Mungu. Mnapokalia viti vyenu vya uongozi, mkumbuke kwamba kuna Mungu. Maamuzi yenu mtakapoyafanya, muyafanye mkijua kwamba kuna Mungu. Msifanye maamuzi ya kupendelea upande wowote, mfanye maamuzi mkijua Watanzania wote wanahitaji kuona mmewafikisha mahali Mungu amewakusudia muweze kuwafikisha. Watanzania wote wanatamani kuona wanafikishwa mahali ambapo Mungu amekusudia wafike. Na mkipigiwa kura sasa, muamini kwamba Watanzania wamewaamini. Mtakapokaa kwenye viti, iwe ni rais, iwe ni wabunge, msije mkasahau kwamba mmepewa dhamana ili nyie muweze kutuongoza tuweze kufika pale Mungu amekusudia. Mwisho kabisa, kila kiongozi, iwe ni kidini, iwe ni mwanasiasa, siku ya mwisho tutatoa hesabu. Ninawatakia kila la heri, ninawatakia amani ya Kristo, na ninaamini uchaguzi utaenda vizuri na utamalizika kwa amani. Mungu aibariki Tanzania, Mungu aibariki Afrika. Amen.
Jina langu ninaitwa Anasia Lauo, kutokea kwenye kanisa la Gombo la Chuo, tuko Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa upande wa uchaguzi wa mwaka huu, kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu tumefika kwenye mwaka wa uchaguzi. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametupa viongozi ikiwemo rais na viongozi wengine walioko chini kama wabunge, madiwani, wenye viti. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mimi kwa upande wangu ninapenda kuhamasisha watu wakachukue fomu zao. Waliochukua fomu wafanye uchaguzi wenye amani, wafanye siasa za amani na kulinda vinywa vyao, vile wanavyoviongea ndivyo wanavyovipandikiza kwa watu. Kwa sababu tukiwa kama viongozi kuna mazungumzo ambayo tukiyazungumza tunaweka chachu kwa watu. Kwa hiyo watu hawatafanya siasa za amani. Tukiwa na siasa za amani, naamini kwamba Mungu wetu pia tunayemwamini ni Mungu wa amani, na Mungu wa amani huwa anaingia katikati ya amani. Kukiwa na machafuko, Mungu atakaa mbali na sisi. Kwa hiyo sisi kama watumishi wa Mungu tunaiombea amani nchi ya Tanzania. Tunaomba amani itokee na amani iendelee kutawala, kwa sababu tunajua kwamba panapo amani Mungu anakaa katikati ya amani. Lakini pia Biblia inasema katika kile kitabu cha Isaya 57, hakuna amani kwa wabaya. Kwa hiyo ninaamini kwamba kila anayegombea katika nchi, ikiwa ni wanaochukua fomu za urais, wabunge, madiwani, wote ni watu ambao wanapaswa kuwa watu wa amani, kwa sababu hatuwezi kuongoza kama sisi sio watu wa amani. Kwa hiyo tunaitakia amani nchi ya Tanzania. Lakini pia ni kwa habari ya matukano. Tukiwa kama watumishi wa Mungu, ni lazima tunatamani matukano yasiwepo kwenye nchi ya Tanzania. Tuheshimu viongozi wetu tulionao, lakini pia wale ambao wataenda kuchaguliwa, kwa sababu tukisoma Biblia kwa sisi wa Kristo, unakuta Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Samuel kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Sauli. Na mtumishi wa Mungu Sauli ni mtumishi ambaye ilifika mahali Biblia inasema Mungu alimkataa. Lakini Mungu alipomkataa, Mungu hakumpa mtu yoyote mamlaka ya kwenda kumtukana yule mtumishi wa Mungu, kwa sababu alikuwa ni mfalme aliyetawazwa katika nchi ya Israeli. Na mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa kwenye vita sana na Sauli, na alifika mahali pa kumkuta Sauli amelala na angekuwa na uwezo wa kumuua. Lakini kwa sababu akajua kwamba yule ni mfalme amewekwa na ni mpaka mafuta wa Bwana, hakudhubutu kufanya chochote kwa mfalme wala kumtukana wala kufanya kitu chochote. Kwa hiyo tukiwa kama watumishi wa Mungu, tunatamani watu waheshimu viongozi ambao Mungu amewaweka kwetu, ikiwa ni wabunge, mawaziri, madiwani, ikiwa ni wenye viti, ikiwa ni mabalozi na wote wa ngazi za juu na wa chini, tuwaheshimu.
Na tukiwaheshimu, Mungu huwa anaingilia kati mwenyewe. Ikiwa kuna kiongozi ambaye anafanya jambo ambalo sio sahihi, basi Mungu anaingilia kati ili kuiponya nchi yake. Lakini tutakavyoingia kwenye matukano, sisi wenyewe tutapigwa, kwa sababu ukiona kiongozi amekaa mahali, basi Mungu ameruhusu. Na kama Mungu ameruhusu, ni lazima tuwaombee usiku na mchana, maana pia wao ni wanadamu, si malaika, nao wanakosea kama watu wengine wanavyokosea, kama sisi tunavyokosea, hata si watumishi wa Mungu tunakosea. Lakini katika kukosea kwao, basi tuendelee kuwaombea ili waende katika njia iliyoko sahihi. Kwa viongozi wa dini tulioko hapa mkoa wa Kilimanjaro, tunaomba wananchi wajitokeze kwenda kupiga kura na wajitokeze katika hali ya amani, wajitokeze kwa wingi ili basi waende kufanya kile ambacho tunapaswa kukifanya, kwa sababu tumeamriwa kupiga kura. Basi twendeni tukapige kura na tuchague kiongozi aliyeko sahihi, yule ambaye unahisi ni sahihi kwako, basi tukachague, lakini kwa amani na utulivu. Amen.